Hello everyone. Now, do you know why most of you guys you suffer from gray hair? Alright? Yani kwa maana ya kwamba mnajua sababu ambayo inapelekea watu wengi kuteseka na mvi kwenye umri mdogo. Alright. Now, mtu anaweza akawa na mvi, anaweza akawa anaona it's not an issue. Alright? And of course it's not an issue. Unaweza ukawa na mvi ukiwa na miaka 20 na 30, 40, and it's not a medical emergency ambayo inaweza kusababisha labda utafute tiba kwa spidi. Alright, though kwa wengine inawa disturb, alright, kwa sababu ya ile naweza nikaita ni social environment, alright. Mtaweza kwambia, "Hey, wewe kijana mdogo una mvi," yani inaweza kukudisturb emotionally kama you take things personally, lakini mvi it's not something ambayo inaweza kukudistort ikakuletea shida fulani kama ukiwa nazo. Though you have to understand the cause. Hapa target sio kwamba kukupa moyo kwamba ukiwa na mvi just tutulie, hapana. I want you to understand the cause inayosababisha mtu kupata umri, yani kupata mvi kwenye umri mdogo. Now tukiangalia myth mbalimbali, most people think au wanasema kwamba mvi ni za ukoo, umerithi, ni alama ya utajiri and all that. Lakini I've seen some people ni vijana wana mvi na maisha yao bado ni kama ya kwangu tu. Alright, lakini I want you guys to understand the cause, sio tuangalie hizi mythological sayings nyingi ambazo zinazungumzwa huko nyuma na tukaridhika nazo, tukaridhika na kile ambacho kimezungumzwa. Now gray hair au mvi mara nyingi huwa zinatokea ni kwa sababu hair follicle yako inaanza kubadilika na kuanza kuwa nyeupe. Alright, au silver color. Alright, unaanza kuona nywele zinaanza kuwa nyeupe baadhi ya maeneo. Now you have to understand this. Kuna issue ya circulation ya damu, mzunguko wa damu kwenye mwili wa binadamu. Now circulation kwenye mwili imegawanyika makundi makuu mawili. Kuna circulation ambayo inahusiana na lower extremities, kwa maana ya kwamba nikizungumzia kuanzia kwenye shingo hapa kushuka, yani kwa maana yake mikono, maeneo ya katikati ya GI tract, lakini pia kushuka kuelekea kwenye miguu, hiyo ndo tunaita lower extremities circulation. Lakini kuna upper circulation ambayo inaanzia kwenye shingo hapa kuelekea kichwani. Now kuna factors kama za gravity, alright? Tunaishi kwenye dunia ambayo ina gravitational pull. Gravity maana yake ni nguvu ya mvutano inayotuvuta, inavuta vitu chini. Alright, no matter how your damu yako inaweza ikawa inasafirishwa huko juu, lakini due to gravity inaweza ikawa pia inaleta positivity effect kwenye kusafirisha damu kuelekea kichwani, kwa sababu kila kitu kinashuka chini, yani kinavutwa no matter how you try to pump it. Now kuna factors ambazo zinahusiana labda na misuli ya moyo kuwa dhaifu. Ikiwa dhaifu, it means pumping your blood inaweza ikawa ni tatizo, lakini pia on other end damu yako kuwa nzito, tunaita blood viscosity, au wakati mwingine mishipa inaweza ikawa imesinyaa kichwani, hasa kwenye hii maeneo ya pembeni tunaita subarachnoid layer, hapa juu tunaita arachnoid layer. Now subarachnoid layer, mishipa ikiwa imesinyaa na imekaza tunaita arteriosclerosis, inaweza ikapelekea pia circulation ya damu, damu yako inaweza isiwe nzito, lakini inashindwa kupita vizuri, kwa hiyo haifikii vile viungo, haifikii kwenye scalp kwa ajili ya kuweza kunourish, alright, ile vitamins na minerals na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kunourish hair follicle iweze kutoka nyeusi, zinashindikana kufika kwa wakati au zinafika kwa uchache. Kwa hiyo unaanza kuona nywele nyingine zinaanza kupata impairment, zinaenda kwenye silver color, tunaita ni gray hair, mvi unaanza kutokea ungali ukiwa mdogo. Now kwa nini tunasema kwamba mimi nina mvi za ukoo, kwamba nina umri mdogo, hata babu alishawahi pata mvi and all that? Ni kwa sababu wewe yani mvi za utotoni, manake hiyo ni genetic imprint, umerithi udhaifu fulani ambao unapelekea hasa ambao unahusiana na circulation. Either umerithi muscle weakness, kwa hiyo circulation ya damu sio nzuri, either inachangiwa sana sana na vyakula ambavyo unakula, most likely vyakula ambavyo vinazalisha tindikali nyingi. Now acid, tindikali, alright. Tindikali, nikisema tindikali wengi mnaelewa tofauti, lakini tindikali ndani ya mwili, alright, ni zile takataka ambazo zinatoka kwenye cell, metabolic waste. Zikipimwa pH yake, pH yake ni acid, alright. Most likely metabolic waste nyingi ambazo zinazalishwa kwenye mwili kutoka kwenye seli, pH yake ni kuanzia 3, 3.2, 3, around there. So it's you round it up to 3. Alright, sasa kama ni 3, alright, 3 pH acid inabakia ndani, na bahati mbaya your lymphatic system, mfumo wako wa taka, hauna a way ya kuweza ku neutralize, alright, kuibadilisha ile pH factor kutoka 3 mpaka kufikia 6, at least inakuwa imepoa kwa ajili ya kuchujwa kwenye figo, utajikuta inaleta blowback kwenye damu yako. Sasa the effect of acid mojawapo ni kusababisha chembechembe nyekundu za damu kuanza kuclump, yani kuclump maana yake zinaanza kushikana, zinasafiri kama chuchu train, kama train unavyoona inasafiri, zinashikana vile, alafu ndio hivyo tena, kwa hiyo haziwi free kumove. Sasa ile tunaita blood viscosity, damu yako inaanza kuwa nzito. Kwa hiyo hiyo ikianza kuwa hivyo, damu yako ikianza kuwa nzito, the effect of that ni kwamba circulation inaanza kupungua.
Alright, na sasa kama damu ni nzito, alafu just imagine kitu ni kizito alafu kinatakiwa kiende huku juu. Alright, sasa kama you are having a gravitational pull, kitu kinafuta chini na damu yako ni nzito, most likely utaweza kana kuona impairment ngali ukiwa mdogo. Sasa effect yake unaweza ukaiona kwenye nywele tu, just having gray hair, lakini just understand that issue ya circulation ikiescalate kutoka kwenye gray hair inaweza ikaleta impairment kwenye memory. Alright, unaweza ukawa unapata kizunguzungu cha ajabu sana. Alright, all of that ni kwa sababu ya poor circulation. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba nimerithi mvi, hujarithi mvi, umerithi either ni mfumo ambao unaleta blowback ya acid. Sasa hapo kuna issue ya bandama, alright, kwa sababu damu lazima ipite pale kwa ajili ya kuweza kuwa cleansed, kusafishwa, lakini pia ni cleansing organ ya damu, bandama yako most likely. Lakini pia unaweza kuwa umerithi issue ambayo inahusiana na circulation kwenye mishipa, labda mishipa imenarrow, na ukichangia pia na secondary factor ambayo ni lifestyle, vyakula unavyokula kila siku, vinywaji, mazingira unayoishi, you're putting in more pollution, more acid, more acid, more acid. He, damu yako inazidi kuwa nzito, mwisho wa siku you're gonna be in trouble. Kwa hiyo unaweza ukaona issue yako ya mvi ukasema mvi ni za kurithi and all that, lakini just know that you're dealing with a circulation problem. Na circulation hapa imegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna issue ya moyo, alright, kwenye myocardium, misuli yake, lakini kuna issue ya damu kuwa nzito, alright, na kuna issue pia ya mishipa kuweza kusinyaa. Alright, so it's much more better unapo deal na issue ya mvi. Wengi huwa mnatumia dawa za nje. Kuna dawa nyingi zimekuwa developed and they are very cheap out there. Unaweza ukapata tu, hii ni dawa ya mvi, ukatumia kweli nywele zikabadilika, lakini still over time zitarudi pale pale, and most likely unaweza ukazitibua zikafika kuwa nyingi, kwa sababu you're putting in more poison kwenye scalp yako. Alright, na unaendelea zaidi kuhinda mfumo wako wa taka. Kwa the right way ni ku increase circulation. Now we have a proper way of increasing that kwa kuangalia haya maeneo makuu matatu: damu yenyewe viscosity yake ikoje, lakini pia tutaangalia dilation ya mishipa kutanuka na kusinyaa, lakini pia tutaangalia misuli ya moyo inafanyaje kazi. Halafu tuna increase circulation on the upper area kwa kutumia miti dawa ambayo tunayo kwenye kituo chetu. Utaondokana na hiyo issue yako ya mvi and it won't be a problem again. Acha kutumia topicals hizo unazopaka and all that pico and stuff like that, that won't help you. Fix the internal problem, usije ukaangukia kwenye issue kubwa zaidi kuliko mvi. Na kwa maelezo zaidi kuhusiana na hii kesi au ukitaka kupata msaada zaidi, wasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.